Na mtazamaji, usiku wa leo makumi ya maafisa wa kaunti ya Kiambu wanauguza majeraha makali baada ya kushambuliwa na genge la vijana wanaodaiwa kusafirishwa kutoka maeneo ya Kabete hadi kwenye soko la Ngoliba ambalo ni miongoni mwa miradi iliyoratibiwa kuzinduliwa na Rais William Ruto kwenye ziara yake ya Mlima Kenya wiki hii. Kulingana na vijana hao, walipewa maagizo ya kulinda soko hili ambalo limekuwa uwanja wa utata kati ya mbunge wa eneo hilo Alice Ng'ang'a na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi. Cecilia Wakesho Mathuva anaarifu zaidi.
Ni mawe na mguni ponye, damu na kisha vurumai. Hapa ni Ngoliba, Thika, kaunti ya Kiambu. Huu ni mojawapo wa miradi inayoendelea kujengwa eneo hili. Soko la kima cha shilingi milioni 50, soko la Ngoliba. Soko ambalo ni miongoni mwa miradi iliyoratibiwa kuzinduliwa rasmi na Rais William Ruto atakapokuwa kwenye ziara ya mlima wiki hii. Hata hivyo, kwa takriban majuma mawili sasa, soko lenyewe limegeuka na kuwa kisirani cha makabiliano makali kati ya wafuasi wa mbunge wa eneo hili Alice Ng'ang'a na wale wa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi.
Mheshimiwa Wamatangi alikuja on ground na akatuita public participation na tukampea ile kazi na akasema atajenga soko ikiwa yote. Saizi ukiingia kwa hii soko ameweka mabati nusu.
Leo hii ikawa ndio taswira. Takriban vijana 20 waliosafirishwa na matatu kutoka Kabete walikuwa kazini. Kazi yao ni moja, kulinda soko la Ngoliba na kukabiliana na yeyote ambaye angewapinga. Wakatekeleza wajibu wao kikamilifu. Maafisa wa kaunti wakajipata mikononi mwa magenge haya yaliyokuwa chini ya masharti makali. Mmoja baada ya mwingine anaonyesha jinsi pilkapilka za kujaribu kulinda soko zitasalia kuwa makovu.
Ile kitu tungetaka kuuliza serikali kuu ama the national government ni kwamba tupatiwe explanation why OCPD anatoa orders. Very peaceful people who are very busy in business wametupiwa tear gas, watu wa bodaboda wamepigwa tear gas, wananchi wamepigwa tear gas, na askari wa kanjo ambao wako na uniform, fully uniform, pia wao wamepigwa tear gas.
Kwa hivyo unaarida hii. Kwa hivyo unaarida hii.
Hatimaye maafisa hao wa kaunti walifanikiwa kuwakamata baadhi ya vijana waliokuwa wakiendeleza vurugu hizo.
Si tu yenyewe hata tumekuja na Google Map yenyewe ndio tujue pale tunaitwa ni wapi, unaona? Wakati tumefika pale kushuka hivi gari tunaambiwa wewe hapa kazi ni kuprotect hizo soko ijengwe, unaona?
Sini simu tulipigiwa, tukaambiwa kesho asubuhi tupatane base. Nakaa kaa venye uko kijana, huwezi kataa.
Soko ni kazi ya kaunti. Mjumbe ako na mahali 100 ya kupeleka pesa. Mjumbe anaweza kwenda ajenge shule mpya.
Mgogoro huu ulianza pale ambapo mbunge Alice Ng'ang'a akiwa ameandamana na wafuasi wake alipozindua ujenzi wa soko hili wiki mbili zilizopita. Tayari serikali ya kaunti imeelekea mahakamani kuchukua kibali cha kusimamisha ujenzi wa soko hili wakisubiri mwelekeo rasmi. Cecilia Wakesho Mathuva, NTV.